Kama Relax.
So Relax afanya nini msanii?
Afanani msanii. Kwa sababu ukiangalia vizuri mziki sahii wa kambi ndio umeanza. Sahii mziki wa kambi ndio umeanza na Relax Boy afanani msanii. So ukiangalia huyu mwamba hapa, si ndio? Anafanana kwanza msanii, unasikia. Na tukiangalia kuhusu brand. Brand kwanza usanii ustaa ulitokea kwetu Eastlando.
Yeah, 4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4. The big number is 4. Remember, there is 4 and 1, so 4 to 1 D, B, KRC, K Town, without forgetting this is Secret of Future. One on one interview. Sababu mambo ni kutuambia tupate kwa nani hapa hivi.
Kuna brand mtu safi. Oh my, from Eastlando London boy.
So lazima kutuambia kwa upande wako tuone kuleta hapa siku ya leo.
Kilichonileta hapa ni kuja kusupport msanii wangu Temi Junior. Hakuna la ziada mzee.
So nyuma hapa ni kwa nani?
Hapo kuna Dula Photograph.
So different na photograph, kazi nyingine gani unafanya?
Azi ku maintain msanii wangu na kumpanga kumweka kwenye hali safi.
Kwa upande wako cheo gani ambao kwenye uko nayo kwenye inaitwa Eastlandia?
Eastland. Yeah, mi pia ni mwanamemba but as bado hatujapangana macheo, but sio tunaheshimiana sisi wote kama brother.
Wow.
Yeah.
Sana kubali sana. This side kwa nani hapo?
Kwa Gael Joe Brown mpenda nyonyo.
Nani?
Gael Joe Brown mpenda nyonyo.
Mbona ikawa mpenda nyonyo sio nyingine?
Ni jina tu nilipewa mtaani, nikapewa na majamaa zangu, so ikabidi tu ikanishika tu hivyo. Yeah.
So leo tuko hapa tufanye.
Leo tuko hapa nakia kusupport msanii wetu Temi Junior. Yeah, tulikuwa tunakuja kumsupport juu alihitaji wana Eastlando tukue pamoja. Yeah.
Wow. Nafikiri sote ni wana Eastland, so kwa upande wako, so kusupport Temi Junior ilikusaidia nini?
Support Temi Junior. So nimependa tu kuhusu yeye mwenyewe anavyojibrandi na tena ni familia na muonekano wake wenyewe kwa ni wa kisanii. Na hivyo
So, labda kwa upande wako ni msanii yupi ambaye anafanya vizuri hapa Kakuma lakini muonekano wake sio kisanii?
Sahi wapo ni wengi tu. Kama Relax.
So Relax afanya nini msanii?
Afanani msanii. Kwa sababu ukiangalia vizuri mziki sahi wa kambi ndio umeanza. Sahi mziki wa kambi ndio umeanza, na ukiangalia msanii anafanya vizuri sahi kambi ni huyu hapa Temi Junior. Na ukiangalia vitu anavyotumika sio vya dunia hii. So mie na nimeamua kumpenda sana kuhusu anavyofanya.
Wow. So mwamba hapa pia ametuambia Relax ndio msanii afanani msanii. So kwa upande wako wewe ni yupi wengine tofauti na Relax ambaye afanani msanii?
Fabrice TG. Star mkubwa sana wa kambi but hajui kuvaa. Cause tukimwona hata show yake nyingi anavaa utumbo utumbo kabisa. Haki ya Mungu.
So labda kwa upande wako different na Fabrice TG kwa ma legend now. So ni msanii yupi ambaye hafai kuitwa msanii ama hafai kuitwa legend kwenye list ya ma legend?
Hapo ni kama Lome Boy. Lome Boy na Fabrice TG.
So watoke.
Watoke kabisa.
So kwa upande wako Mr. hapo, so kupitia maneno ya jamaa hapo, so wewe unazirate aje hizo maneno?
Hayo maneno pia na mimi nakataziana nayo kabisa. Maana hao sio wasanii. Msanii kwanza ni kujiona kwanza jinsi ulivyo wewe mwenyewe. Yaani ukijiangalia tu brand yako tu. Unaona? Kuvaa kwako tu ukionyesha tu hapo, mimi nakubali wewe ni msanii. Lakini usipovaa, wewe si msanii kweli kweli, kama pale msanii yule msanii pale kama ndo Rapman sijui, yule si msanii. Labda aende uze nyanya tu. Ndio kabisa.
So kwa wasanii unamtoa.
Kwa wasanii mimi namtoa na anaweza msaidia hata aende auze nyanya.
So mtaji uko nao.
Mtaji niko nao kabisa. Wana Eastlando pia tunaweza jiunga hata tukamsaidia pia.
So, labda kwa upande wako audience unaona unakubali sana, unaweza kuwabeba nini kwa motivation pia nyinyi?
Yaani sijakuelewa mbuyu.
So, audience ama fans ambao wanakubali nyinyi wana Eastland, si ndio? So unaweza kuambia nini kuwapea motivation nyinyi sasa?
Huaga Kiingereza kidogo kinanichanganya, labda umeongea Kiswahili.
Nakubali sasa. So ni kwa maanisha kuwa mashabiki wenu wanakubali nyinyi. So ni kitu gani unaweza kuambia mashabiki zenu ili kuwapea nyinyi motivation? Yeah.
Wakue tu na tukue tu as a group hizi, as a family, tukue tu wamoja, tukue wenye kupendana sana. Siwe kama wale, yani imagine umpate mwenzako ameanguka kwa barabara ushindwe kumsaidia, vitu kama hizo. Wana Eastlando siku zombo kama Ulaya.
Kama Ulaya. So ni maoni gani kulingana na hizi kundi ambazo ziko hapa kama EASTLANDO, vitu kama hizo, na kuna nyingine ambayo kupita kama Yolo, vitu kama hizo. So nyinyi mko kitu gani cha tofauti tofauti na hizi kundi zingine?
Ah, EASTLANDO hakuna kundi kwanza itakuja kucompare na EASTLANDO kwa saa hii. Yeah, EASTLANDO ni kundi ndo yani iko na upendo kwanza na kundi ndio inajiamini. Yeah, yani hakuna kundi ndio itakuja kutokea kushinda hii kundi kabisa.
Wow. So kitu gani ambacho kinawafanya nyinyi mjiamini sana kuliko wengine?
Tunajiamini, tuko na brand, tuko na pesa. Yeah, tunajiamini kwa kila kitu, yani hatuna mpinzani tuseme. Yeah.
Oh, so turudi kwa msanii mwenyewe ambaye ni Mr. Temi Junior. So nafikiri wenzako tumekuja kukusupport. So kwa upande wako wewe, una neno gani kuambia mashabiki zako kama fans wako kama best wako?
Ya, mimi naweza nikamwambia mafans wangu kwanza, nyinyi wote ni mastar. Juu ukinishabikia mimi already tu ushakuwa star. Ya, mimi nawapenda sana, tuendelee na hiyo moyo, mbele pazuri. Niko na banga zinakuja amazing. Ngoma zijaitokea hapa kambi. Ya.
Mwamba hapa alituambia nani safani msanii? Pilato, so ulituambia nani ambaye afanani msanii?
Relax Boy afanani msanii. So ukiangalia huyu mwamba hapa, si ndio? Anafanana kwanza msanii, unasikia. Na tukiangalia kuhusu brand. Brand kwanza, usanii ustaa ulitokea ukwetu EASTLANDO. EASTLANDO, na huyu anafanya vizuri sana huyu hapa Temi Junior, na watu tu na washauri watu wasubiri. So tunaandaa vipya vingi, tungoje tu.
Wow. So labda nichukue neno moja kutoka kwako. Umesema kuwa Mr. P Relax hafanani msanii. So narudi kwa Temi Junior. So unakubaliana na mwamba?
Mimi simjui Relax. Simjui Relax.
So kwa hiyo akisema kuwa Relax hafanani msanii unakubaliana naye mia kwa mia?
Simjui kwanza Relax ni nani. Yeah, simjui.
So kupitia maneno yako Mr. Temi Junior, so wewe sasa kuna maoni gani kupitia hii?
Yeah, namsupport jamaa cause hapa kote sidhani kama kuna mwenye anamjua Relax isipokuwa Pilato amesema anamjua Relax. Yeah, na mimi namfahamu Relax japokuwa hajui kujibrand. Mimi mwenyewe ukiniona hapa muonekano wa kistar kwanza niko nao na namkanyaga Japokuwa mimi sio msanii.
Japokuwa wewe si msanii.
Yeah. Na muonekano wa kistar ni kuvaa. Unamwona kama Temi Junior hapa amewakilisha vizuri EASTLANDO. Yeah,
Labda kwa upande wako Mr. P Relax angejikaribisha wapi ama angejicorrect wapi?
Relax angejicorrect kuvaa na muonekano, ijapokuwa hawezi kujirekebisha muonekano. Ya, achane tu na hiyo kazi. Ya, achane na kazi ya usanii, awachie vijana wadogo akina Temi Junior. Yeah.
Kwa kufunga tu Mr. Temi Junior, unaweza kutufungia tu kwa maneno fulani, unaweza kutuambia kuhusu fans wako ama fan base yako, una siri gani kwa mafanikio yako wewe kama msanii?
Ya, mafanikio yangu ni makubwa sana. Ya, music is my home saizi. Napenda mziki sana. Mashabiki mtegemee vizuri vinakuja, nawapenda. Ya, niko na video kubwa inakuja kama vile niliwaambia mwanzo. Na this is my family, EASTLANDO nawapenda. Kuna wenye hawajafika hapa, Eden, Stare sana, Presda, nani mwingine nimesahau, wengi sana, ni wengi sana. Wote nawapenda na watu wote wananisupport all over kambi. Nawakubali sana. Yeah.
So, I pia na appreciate kazi yenu because tunaona kazi yenu online, vitu social media accounts zinatikisika vile, so continue with the network. So I appreciate that. So nafikiri kuwa tumemaliza. Nani ambaye anaweza kuwa na maoni mengine ya kumalizia ili tumalize kabisa?
Ya, mi brand kama brand mtu safi from EASTLANDO. Mimi ningependa kuambia majamaa, unajua huko nje wanaongea vibaya kutuhusu. Na kitu moja mimi nitawaambia, kama una connection kutuona ni ngumu sahi. Hiyo tu mimi niwaambie wazee, hiyo nayo si yani hiyo haipingwi. Wewe kama una connection kutuona ni ngumu na kutupata juu tuko na maganji.
So hiyo ndio audience hawajui, si ndio?
Hiyo ni audience, yani tuseme kambi mzima saa hizi. Topic ni EASTLANDO, EASTLANDO kwa machafu anatuambia, oh pesa ni hivi, oh nini, wengine wachafu nini, lakini acha niwaambie tu kitu fulani. Unaona? Mwenye anaongelewa sana ni star. Umeona? Ya Diamond anaongelewa vibaya, oh na hivi na hivi. Yani star ukweli, hata wewe mwenyewe unajua kama ni star. Na sisi tunaongelewa kwa sababu sisi ni mastar. Unaona, tuna wasanii ndani yetu, vipaji vimo ndani yetu, umeona? Saa hizi kuna watu yaani wanatamani sana kujoin EASTLANDO, lakini nafasi Tushawaambia.
Imeshaisha.
Unaona? Tushawaambia huku sio kwa wengi, ni kwa wachache. Yeah, huku ni kwa wachache sana ndugu yangu. Ndio mimi ningeshauri watu ukitaka kuingia just yani communicate, yani kama Rais Ruto hivi, unaona? Maana yeye ndo na usemi dhidi yetu. Ya sisi kutoka rais ni sisi EASTLANDO. Na nataka kuahidi, sasa hivi tumeteka mtandao wa Kenya nzima. Sasa tuna yani tunataka kitu yenye tunataka sasa ni East Africa.
Alafu baada ya sijui miezi 2 Afrika nzima sasa ndio kwa Eastlando sasa.
I appreciate that, yeah. Wow, so how do wanna EASTLANDO? So I'm your host D44 D4 Comfort 1 D BKRC K Town, without forgetting this is Secret Future. One on one interview. Camera kwa Jenson. See you next time.